Shalom, na wasalimu katika jina lililo hai la Bwana Yeshua. Asifiwe Mwokozi. Ana heri yeye alisikiaye neno la Mungu na kulitimiza, maana yeye ni Bwana aliyetutoa Misri. O Israeli, usifike katika nchi ya ahadi ukamsahau Mungu wako na ukaanza kuabudu ndama na viumbe vingine. Kwa habari hii nitawaambia, wengine wanaabudu malaika wakidhani ni Mungu. Wengine wanaukataa utakatifu wa kweli, wakichomwa dhamira za mioyo yao na wakielekea katika upotevu. Imeandikwa ya kwamba katika haki wengine hupotea katika haki yao na wengine hupotea katika udhalimu wao. Mwanangu, nataka nikuambie neno moja. Stefano alikuwa ni mtu aliyejawa imani na Roho Mtakatifu. Si Godra Limasai. Kwa hiyo ni nani asiyependa kufanana na Mtakatifu Stefano? Neno la Mungu ni imani. Nina huzuni wakati naiona dunia inasonga mbali na neno la Mungu. Hakika mtauona ufalme wa mbinguni. Anaheri yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyatii. Anaheri yeye ayasikiaye maneno ya Mungu na kuyaweka moyoni mwake. Huyo ataitwa mwana wa Mungu. Tazama, makao ya Baba yatakuwa pamoja na wanadamu. Makao ya Mungu yatakuwa pamoja na wanadamu. Kumaanisha roho ya mtu huyo itakuwa ni nyumbani kwa Mungu. Lakini usiokoke kama dunia ilivyookoka, maana uokovu wa dunia unadumu kwa kitambo kidogo. Kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu, lilizidi kuongezeka muda wote, mpaka wakati ambao mafundisho yalipotea ndo kanisa likaanza kudidimia? Wakati ambao mitume wote walikufa ndo sasa kukaanza kudidimia, kwa sababu mafundisho yanalinda sana uokovu wa mtu. Elimu ya utakatifu inalinda uokovu wa mtu. Ndio maana maandiko yanasema walidumu katika mafundisho ya mitume na kusali wakimega mkate kila siku. Maanisha walidumu, na pia neno linasema wakati wa usiku Yeshua alilala kwenye mlima akiomba. Lakini wakati wa mchana watu waliamka asubuhi na mapema kwenda hekaluni wapate kumsikiliza. Kwa maana walijua sio kwa nguvu wala uweza wangu, bali ni kwa neno la Mungu litakaloishi ndani yangu, litakalonipa kushinda. Nami nawaambieni ya kwamba kama Baba yangu alivyonizaa mimi katika elimu ya utakatifu na kunituma kwenu niwakusanye waliopotea, niwaambieni habari njema wale wote walio wenye huzuni, nami niwafungue waliofungwa, niwatakase wenye dhambi, maana amenipa uwezo wa kusamehe dhambi. Nami hapa duniani ninawapa uwezo ninyi kufanyika wana wa Mungu kwa ile damu ya thamani na nguvu za Roho Mtakatifu zitakazokaa ndani ya moyo wako, zitakupa neema na uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Baba yangu aliye mbinguni alinizaa kupitia mafundisho yake, nami nawazaa kupitia elimu mpya, divai mpya ambayo haichanganywi na anasa na zinaa ya miungu mingine. O Israeli, kumbukeni Mungu wetu ni mmoja. Tuachane na falsafa za wanadamu ya kwamba Mungu ni utatu. Mungu ni mmoja. Jina lake ni Yeshua. Naye akaingia ndani ya mwanadamu, akauvaa mwili wa farasi mweusi na kutokeza ili anunue ngano yake takatifu. Hey, say God.
Lazima uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Yesu akasema ya kwamba Baba, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, ila mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo alielewa mapenzi ya Baba ni bora kuliko yangu. Nanyi mnapaswa kuelewa hivyo. Neno la Mungu ni bora kuliko falsafa zako, kuliko uelewa wako, kuliko hekima yako, kuliko maisha yako. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Inamaanisha lishike sana neno la Mungu, usiliachilie. Mwanamke Msamaria anasema nataka maji. Anaambiwa mimi maji nikupayo, ndani yako utabubujika na chemichemi ya uzima wa milele. Kwa hiyo neno la Mungu akupalo, ndani yako utabubujika na chemichemi, yani chanzo cha uzima wa milele. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Katika hazina ya mabaya watu hunena mabaya na kutenda mabaya. Katika hazina ya mema ndani yao watu hunena mema na kutenda mema. Ole wake mwenye kiburi cha uzima, maana hujui ya kesho, kesho yako itakuwaje. Lakini heri wale wamtumainiayo Mungu, wakimfanya Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Hose kaila taila isa. Nitawaambia jambo moja. Mungu kama alivyotabiri nabii Isaya ya kwamba itakuwa ni nyakati za mwisho, Mungu atafanya ukahaba na wafalme. Mungu atazini na wafalme. Inamaanisha siku za mwisho kutatokeza na Mungu, na Mungu huyo ndiye atakayewainulia mataifa wafalme. Namaanisha kwamba jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu aliloonyeshwa Danieli, hilo jiwe litatokeza siku hizi za mwisho, nalo jiwe hilo litakuwa ufalme mkubwa. Lakini muda wa jiwe hilo kutokeza umefichwa. Lakini mimi kama nabii naweza nikahisi umekaribia sana kuliko tunavyojua, kwa maana siku zimekaribia. Wakati unaona makanisa yanampoteza Mungu, ndio wakati Mungu anakaribia kuanzisha kitu kipya. Anasema, tazama, behold, I am doing a new thing. Tazameni nafanya jambo jipya, msitazame ya kale yaliyopita, nafanya jambo jipya. Le seria la idresai. Achana na mitume na manabii wa nyakati hizi. Mimi ninavyoelewa neno la Mungu na jinsi Mungu alivyo, hakuna mitume, hakuna manabii. Watu ni watakatifu tu. Manabii nao wajua ni manabii wa Biblia, akina Petro, akina Bartimayo, akina Yohana au na bado wananena kupitia maandiko matakatifu. Hao ndio mitume. Mtu asikujilia akwambie mimi ni mtume, mimi ni nabii, nimetumwa na Mungu kwako, mwambie koma, kwa sababu wale wa maandiko ndo wako verified ya kwamba ni wa ukweli, lakini hawa nje ya maandiko sio wa kweli. Haleluya! Ndio maana unawaona wanauza mafuta ya upako, unawaona wanauza vitambaa, unaona wanahubiri utajiri, mali na magari, wanahubiri kwenda Ulaya. Wamesahau ya kwamba Mungu anataka moyo wako. Hawa hawatoki kwa Mungu. Ndio maana mimi mtume wa mwisho ambaye namwamini na muelewa ni Paulo peke yake. Ndio maana hata huyo mtume mwongo anaenda kumsoma Paulo ili akuja akuambie Paulo amesema nini. Anamsoma Petro ili akuja akuambie Petro amesema nini. Kwa hiyo hao sio mitume. Mitume walikuwa 12, mtume wa mwisho ni Paulo. Watu wengine ni waganga njaa.
Haleluya! Na manabii tunao. Hakuna haja ya manabii, sijui mimi ni nabii prophet, ninatabiri, ninamuona Mungu, ninasemaje, hiyo haijalishi. Hatujali na mambo hiyo. Nabii wa mwisho alikuwa Yohana Mbatizaji, basi ishakoma hivyo. Ndio maana manabii wenu wanaenda nyuma kuhubiri walichohubiri Yeremia, walichohubiri akina Yohana Mbatizaji, walichohubiri akina Isaya. Lakini Isaya alitabiri dunia nzima, alitabiri mwanzo mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo nabii wa mwisho ni Yohana Mbatizaji, basi imekwisha. Kuanzia jinsi Yesu Kristo mwana wa Mungu alivyokanyaga mguu wake duniani akaanza kuhubiri. Kwa hiyo hapo vitu vyote vikakoma, akavunja manabii, akavunja kila kitu, ikabakia watu ni watakatifu tu. Hawa title za mitume na manabii, mitume nyakati ambazo yupo Mwokozi duniani walikuwa wanaitwa wanafunzi wake. Kwa sababu nini? Wanajifunza kwake. Lakini hii title ya mitume ni vitu vya theolojia, sijui mitume, sijui vitu gani, lakini hapo hakukukuwa na mtume, bali ilikuwa ya kwamba hao ni wanafunzi. Ndio maana Paulo anasema mimi nimefunuliwa na alifunuliwa katika roho, inamaanisha nimefundishwa katika roho. Kwa hiyo kuanzia kwa Yesu ndio nabii peke yake, na alitokeza kama nabii, kama mtume, kama mwalimu. Hivyo vitu vyote vinakamilika ndani yake. Waliobaki ni watumishi tu wa Yesu, ambao ni watumishi tu wa Yesu, lakini ni watakatifu tu. Ndio maana Yesu akawageuka na kuwaambia ya kwamba rese God lima lima sai. Akageuka na kuwaambia, sio wote waniitao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Wengi watakuja kwangu na kusema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako? Hao ndio mitume. Hatukuponya magonjwa kwa jina lako? Nami nitawaambia, ondokeni kwangu enyi watu, enyi mtendao maovu, nendeni katika moto wa umilele. Inamaanisha ya kwamba Yesu hataki wahubiri, hataki manabii, hataki mitume, hataki wainjilisti, anataka watakatifu, anataka watu wanaoishi maandiko matakatifu, anataka waumini. Yesu ana kanisa na yeye ndiyo mhubiri mkubwa, na anataka waumini, hataki manabii. Ndio maana akasema, ondokeni kwangu enyi mtendao maovu. Inamaanisha kutoa pepo, kufanya nini, kufanya hiyo vitu vyote Yuda Iskarioti alivifanya, lakini alikuwa ondoka kwangu ewe mtenda maovu. Kwa hiyo hawa wanaotenda maovu ndio watu ambao wanajiita manabii, mitume. Ndio maana nionyeshe nabii ambao hawajanyoa denge, mitume hawajanyoa denge, na wote wanatabiri kuhusu uchumi, wanatabiri kuhusu siasa. Sasa niuliza, Isaya alitabirije kuhusu siasa? Ya kwamba kiongozi fulani atakuja kufanya maamuzi fulani, watu wanasikia, oh, the prophet of God. Hapana, we are all equal. Kwa sababu Yesu alisema, na yeye aonekanaye mkubwa katikati yenu awe mtumishi wa wengine. Huyo nabii hayuko tayari kuwa mtumishi wenu, ndio maana mnamtumikia yeye. Kama akina David Awor, mnamtumikia yeye, hawatumikii ninyi. Ndio maana mnamtreat, na hata mitume wengine na manabii wengine wanatumikiwa kinyume cha Biblia. Maana Biblia imesema awatumikie, inamaanisha awatunze, awalishe, awavishe katika roho. Kuwalisha, awalishe neno la Mungu, awatunze na kuwaombea na kuwalinda katika na kuwalinda kwa lile jina la mtakatifu aliyeshuka duniani, Yeshua wa mbinguni. Lakini yeye hafanyi hivyo, hawaombei waumini, hawezi akawasaidia, hawezi akasikiliza matatizo yako, anakuambia Yesu akusaidie. Kwa hiyo Yesu atakusaidiaje wakati pia yeye yupo? Mbona zaka ni yeye anachukua, sio Yesu anachukua? Ikifika wakati ambao nahitaji msaada, Yesu anisaidie. Si afadhali nimpatie Yesu sadaka, sio mhubiri? Yesu anasemaje? Sitaki sadaka, nataka rehema. Inamaanisha akikudirect kwa Yesu, Yesu atakwambia ukweli. Yesu atakwambia nataka rehema, sio sadaka.
Na unagundua, oh, kumbe Yesu anataka moyo wangu ukatubu na kuungama, nibadilike, nifanane uso wake. Oh, haleluya. Yise ria lakaiti mo ria sai lai tai. Naambiwa nisome kitabu cha Wafilipi. Naambiwa nisome kitabu cha Wafilipi hapa. Sikiliza, nataka kusoma kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 3 naanzia 17. Ise glory masi le ria loria sai kai. Atukuzwe Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Imanueli riasai, Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Umesikia? Ndugu zangu, mnifuate mimi kama mimi ninavyolifuata neno la Baba, na wote wanadamu walifate neno langu kama mimi ninavyolifata neno la Baba aliyenipeleka. Nanyi yatendeni mapenzi yangu kama vile mimi ninavyotenda mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Asiyeyaishi mapenzi yangu mimi simhukumu, bali maneno niliyomwambia ndiyo yatakayomhukumu. Kwa kuwa Baba amenipa uwezo ni wahukumu walio hai na wafu. Wafu katika mili ya dhambi, walio hai kwa kumjua Mwokozi Yesu Kristo, lakini bado wanageuka. Mimi Yeshua, jina ambalo Baba amenipa, mimi ninawapa, ili ninyi muombapo Baba apate kuyatimiza mapenzi yenu mnayoomba, ili mimi nipate kutukuzwa ndani ya Baba yangu aliyenituma. Kwa kuwa amenituma na agizo moja, nenda kawafanye watakatifu, ili wapate haki na wapate kibali cha kurithi ufalme wa watakatifu. Ufalme wa mbinguni unaitwa ufalme wa watakatifu. Wenye dhambi hawaingii, bali waliotubu mioyo yao, wasiofata nia zao, wasioelekeza tamaa zao, walio wenye ujasiri ndani yao, walio wasafi ndani yao, waliotengenezwa utu wa ndani, wasiofata anasa za ulimwengu, ambao ulimwengu haukutajwa maishani mwao. Hao ndio watakaoirithi mbingu. Bali waongo, wazinzi, watendao machukizo, sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti, atakapotupwa Ibilisi. Hayo ndiyo mauti ya pili. Kikujazacho wewe kitaamua utakakokwenda, sio mhubiri, sio kanisa, bali kikujazacho. Katika udhalimu wako utatupwa jehanamu, katika haki yako utaurithi ufalme wa mbinguni. Twende katika uzima wa milele. Na waalikeni katika harusi yangu nikiwa na moyo mmoja. Natarajia kwamba mtakuja, hamtakataa. Ole wake atakayekataa, maana baada ya harusi tunafunga ndoa, watakatifu wote wanaenda kuishi kwa bwana harusi. Wasiokuwa na hekima watabaki katika ulimwengu wa dhiki, wakimwomba Mungu pasipo majibu. Rehema zimekoma, Mungu tena ameipa dunia kisogo. Ndipo dhiki na mateso zitaifunika nafsi za watu. Ndipo wenye dhambi wataungama kwa machozi, asiwepo wa kujibu maombi yao. Wakati ambao ni majira ya rehema, mtafute Mungu. O raka Isai, ndugu zangu, mnifuate mimi, mnifuate mimi, ama muwafuate watu waendao kama tuliowapa, kwa mfano tuliowapa ninyi. Yaani, ama wafuateni wale wanaohubiri utakatifu. Ni nani anayehubiri injili inayohubiri? Hakuna. Kwa hiyo hakuna mwenye haki ila mmoja tu, naye amepewa haki kutoka kwa Baba, maana Baba akaa ndani yake, naye ni mfano wa Baba asiyeonekana. Utukufu mrudie Baba aliyenipeleka. Baba atanitukuza kwa utukufu huo ambao nalikuwa mimi pamoja naye Katika utukufu huo, katika umoja. Kabla ya ulimwengu huu nalikuwa pamoja na Baba yangu, nami nalikuwa ndani ya Baba yangu katika utukufu wa Baba yangu. Nami nawapeni utukufu huo, kwa kila muombalo Baba yangu atawajibu, ikiwa mtaufata utakatifu huo, ikiwa mtaufata utukufu huo, ikiwa hamtaelekeza maombi yenu kwa vitu vya dunia. Aombaye vitu vya dunia ni kama mtu aliyeenda kuoga bila sabuni. Aombaye vitu vya dunia ni kama mtu ambaye ameenda harusini huku amevaa mavazi yaliyochanika. Atakataliwa katika malango ya kuingia harusini. Anayeomba vitu vya dunia ni kama yeye achekae wakati wa msiba, ama yeye anayelia wakati wa harusi. Hosekae, ombeni ombi la utakatifu, naye Baba kadiri ya utajiri wake na ufalme wake atawajibu. Mimi nitawajibu ili Baba yangu apate kutukuzwa ndani yangu, nanyi mpate kusadiki mimi nalitoka kwake, naye ni mkuu kuniliko mimi. Utukufu wake amenivika, nami nipate kuwakomboa wote wenye mwili, nami nielekee nao katika ufalme wangu mimi. Tazama, watakatifu kutoka kwenye nchi yoyote, bara lolote, kwa vile u mtakatifu utauona ufalme wa mbinguni. Utakatifu ni nini? Kama umejazwa neno la Mungu lenye utafsiri sahihi, ukaja Roho Mtakatifu akaujaza moyo wako, wewe sasa ishika sana ulicho nacho, asije muovu akaitwaa taji yako. Heri atakayevumilia mpaka mwisho, nitampa taji ya uzima, nitampa pete ya dhahabu, nitakivika kidole chake pete ya dhahabu, ambayo ni ukuhani wa umilele, ambayo ni uraia wa nchi mpya, mbingu mpya ya watakatifu, ambayo ni kibali cha kuingia katika uzima wa milele. Utavikwa taji, utaitwa mtakatifu wa Mungu, utaitwa mwana wa Mungu, utaitwa raia wa ufalme wa mbinguni, citizen of heaven. Sitaihubiri mambo ya dunia hayo sitawahi kuhubiri mambo ya dunia mpaka kufa kwangu. Utakatifu ndiyo nguvu ya uokovu. Pasipo utakatifu sisi tumeokoka uokovu bandia. Pasipo kutubu dhambi hamna uokovu, bali sisi ni ibada ya mashetani. Mwanamke Yezebeli, tumeanguka, tumeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba. Makahaba ni watu wenye mapambo, mama ya makahaba. Maandiko imesema, Yeremia amesema, na nitawaleteni mabaya wote wanaonyoa denge. Wewe umenyoa denge, Mungu anasema atakuletea mabaya wewe uliyenyoa denge. Isaya anasema wale wanaotumia mapambo, vipuli, vikuku, wanasuka nywele, wote wataingia katika uvundo wa milele kuzimu. Ndipo mapambo yao yatageuka kuwa vipigo na taabu juu ya maisha yao. Sikuhubirii ili uogope jehanamu, na kuhubiria ili umpende Bwana Mungu wako. Walioogopa jehanamu ndio walioingia, kwa maana uoga ni ibada. Ndio maana mmeambiwa msiwe waoga, bali waoga wazinzi wataingia wapi? Jehanamu. Waoga, wazinzi, watendao machukizo wataingia katika jehanamu. Kwa nini Mungu anakataa msiwe waoga? Maana uoga ni ibada. Fear the Lord, ogopa Mungu peke yake. Ndio maana neno la Mungu limewaambia nini? Msiogope wauao mwili, afadhali umuogope atakayeua mwili na kuitupa roho jehanamu. Huyo ni Mungu. Maana the fear of the Lord is the worship of the Lord. Ndio maana malaika katika Ufunuo akapita angani akasema, fear the Lord, muogopeni Mungu. Inamaanisha muabuduni Mungu. Fear the Lord. Unaendaje kanisani na mapambo? Do you fear the Lord?
Unaendaje kanisani unaonyesha mapaja yako, umevaa nguo ziwapasazo wanaume, wanaume wamevaa nguo zinazowabana, wamevaa, wanaume hawajajisitiri. Je, mnamuogopa Mungu? There is no fear of the Lord, which means you are all going to hell. You don't worship God. Hallelujah. Uoga ni dhambi, lakini kumwogopa Mungu ni utakatifu. Maandiko yanasema, Mungu akasema, mimi nawatafuta wale watetemekapo wasikiapo neno langu, wenye moyo uliopondeka. Huyu ndiye mtu nimtazamaye, mwenye moyo uliopondeka, watetemekapo wasikiapo sauti yangu, alisema Mungu. Si alisema hayo? Haleluya! Yes, rialabasika mondra sai God. Emanailekiasai. Acha nisome maandiko. Mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi. Mnasikia vizuri? Kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Wale ambao wanahubiria njoo upokee nyota ni adui ya msalaba wa Yesu. Maandiko imesema, nawaambia, maana wengi huenenda, wengi. Biblia imesema wengi. Wengi wahubiri wengi, manabii wengi, mitume wengi, wainjilisti wengi. Wengi huenenda, sikiliza, wengi rari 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 masi. Haleluya. Mungu atukuzwe na kupewa sifa aliyetuokoa. Dunia inaangamia, dunia inaangamia. Lakini sisi ambao ni kundi dogo tumepewa neema kuonekana mbele ya kiti cha enzi, japo hata kwa dakika 5, ili tumtukuze Mungu. Usichezee nafasi hiyo, usichezee fursa hiyo. Mwombe Mungu bila kukoma, naye Mungu atayajibu maombi yako. Usikate tamaa, yafuate masharti yangu, ndiyo kibali cha kuingia mbele za Mungu na kusema pamoja na yeye. Njooni tuhojiane, nami niambieni maneno yenu, nami nitawapeni haki yenu. Anasema wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, ya kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Yaani hawa wahubiri unaona wanauza vitambaa, wanauza mafuta ya upako, wamenyoa hairstyle kanisani, sijui wanakemea mashetani namna gani hawa watu wanaanguka kipuuzi hawa, akina Ezekiel, akina Awori, akina Ng'ang'a, akina Manyuru, kwanza Manyuru, akina Tito Limo, hawa watu wote hawa ni adui za msalaba wa Yesu Mnazareti. Akina Mwamposa, Giodev, akina nani, Mwakasege, akina nabii mkuu Giodev huyu Mwamposa, akina Bashando, akina nani, ni wengi sana. Hata hawa wote unaoona wanahubiri utakatifu wa kubandika bandika huu, hawa wote ni adui wa msalaba wa Kristo. Maana msalaba unalenga toba na ondoleo la dhambi. Kwa kupigwa kwake tumepona. Damu yake inatiririka ili kuvunja nira zilizokufunga, ili kuvunja madhabahu zilizokufunga. Sio wewe kutoa pesa zako kwamba ni sadaka. Hiyo damu ya msalabani inavunja madhabahu, inavunja vunja kila kitu kilichokufunga na kukufungua. Maana imesema ninyi mkiishika kweli mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo kama umefungwa na madhabahu ya kwenu, umefungwa na vitu gani, umesema umefungwa na vitu gani, nini kitakachokuweka huru kweli kweli? Si ni kweli? Kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiye sadaka ya kukuweka huru kweli kweli. Nimetumwa, tazama Roho wa Baba yu juu yangu, niwafungue waliofungwa. Waliofungwa ni nani? Si ninyi ni mnasema mko na madhabahu?
Ninyi mliofungwa, umefungwa na nira kwamba umefungwa na mafungo ya ndoa, umefungwa na vitu gani? Hivyo vitu vinafunguliwa na Yesu. Yesu ni gharama ya wokovu. Gharama ya wokovu ni kuokoka. Yaani inamaanisha ukiokoka unapona, usipookoka uponi. Hiyo ndio hivyo tu, sio kwa hela. Mungu ahongwi. Mungu ahongwi. Kama kuna zaka unatoa kwamba ya kupanda sijui madhabahu, kujenga madhabahu, kuvunja madhabahu, sijui Mungu anafanyaje, hiyo vitu vyote ni kinyume na neno la Mungu. Wewe umejipatanisha na mashetani. Tubu ukaokoke na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ndipo mema yatakapokujilia na Roho Mtakatifu wa Mungu. Utapewa baraka ya Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yako, naye atakubadilisha nia, fikra, matendo na utendaji na ufikiriaji, na mfumo wa maisha yako utabadilisha. You will turn from going to left, unaanza kwenda right, as the Lord lives. Hallelujah, glory Masihi. Amesema wengi huenenda kwa mwenendo mbaya. Sasa hao ni adui ya msalaba wa Yesu. Msalaba ni neno la Mungu, ni adui wa neno la Mungu. Ndio maana nionyeshe nabii wa uongo ambaye anachukua nafasi kukuhubiria. All televangelists in Kenya are false prophet. All tele evangelist in Tanzania, wahubiri wote Tanzania wanaomiliki runinga na redio ni wa uongo, ni matapeli, ni wezi wa rohoni, ni vibaka wa rohoni, ni KRA ama TRA ya rohoni, ni watoza ushuru wa rohoni, ni wezi wa rohoni, ni wafisadi wa rohoni, kwa maana wao wanawala kondoo wa Mungu. Lakini sasa Mungu anaipaza sauti yake ya utakatifu akiambia kondoo atakayesikia sauti, kondoo wangu huijua sauti yangu, nao huisikia sauti yangu. Kwa hiyo sasa akipaza sauti hivyo, yeye atakayesikia na kuja katika toba na msamaha wa dhambi, huyo ndiye Riasegod. Haleluya, rimolai grasai. Huyo ndiye atakaye urithi ufalme wa Mungu na kupewa haki ya utakatifu. Inasema wamekuwa adui wa msalaba wa Kalvari, kwa maana watu tena hawaokoki. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilifika msalabani kuniponya na mateso. Usifiwe msalaba, isifiwe kaburi ya Imanueli. Kwa hiyo ninyi wokovu wenu hata hauendani na waimba tenzi. Walikuwa wameokoka vizuri, nyinyi mmeokoka vibaya. Ndio maana nyimbo zenu ni kumshukuru Mungu, amewatoa mbali, amewabariki, amewapa mali. Huyo Mungu gani? Shetani anasema hii dunia yote na utajiri wote na fahari nimepewa mimi, nampatia nimtakaye. Kwa hiyo usitumie mali kupima Mungu. Usitumie kupata hela nyingi uone ndo una Mungu. Hapana. Mungu hapimwi na hela, Mungu anapimwa na matendo na kubadilika kwa mwenendo wa mtu, mawazo, fikra. Mawazo yako yana tija ya namna gani? Kikujazacho ni nini? Katika mahali kuliko na hazina yako ndiko moyo wako uliko. Maana ukiwa na hazina nyingi ya vitu vya dunia moyo wako uko hapo, lakini ukiwa na hazina ya mbinguni moyo uko mbinguni. Sasa hivi sio kwamba nasema matajiri ni wenye dhambi. Hapana, wanaoabudu mali zao ni wenye dhambi. Kuna mali zitokanazo na ufisadi wa dunia, hiyo ni dhambi. Lakini kuna mali ambayo Mungu atakupa, si dhambi. Mtukuze Mungu, inalingana na unachokitumia kufanya mali yako. Kuna wale wa mali za ufisadi wanaabudu, hauwezi kumtumikia Mungu na kutumikia mali, umepotea. Haleluya. Lakini kuna watu ambao wana mali za Mungu. Mtu aliyemzika Yesu alikuwa tajiri moja mkubwa sana, alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathea. Lakini si alimzika Yesu? Maandiko anasema alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Nikodemo alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika, mtu mkubwa mwenye mali, alimzika, alimfuata, akaisikiliza Injili. Nifanyeje niuingie ufalme wa mbinguni? Lakini kuna matajiri wa aina ya yule kijana ambaye anamuuliza, nimezishika sheria za Mungu tangu nizaliwe, nitendeje nipate kurithi ufalme? Akaambiwa uza mali zako, akahuzunika, akaenda. Ndio maana hao ni matajiri ambao mioyo yao i katika mali zao. Lakini wale wanaoishi katika Bwana wamebarikiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maskini, maandiko yasemapo, heri Maskini wa roho, maana watamuona Mungu. Ni wa roho, sio wa mwili, sio wewe, ni wa roho. Heri maskini wa roho, wa roho, maskini wa roho. Inamaanisha maskini wa roho ni watu ambao ni maskini wa vitu vya kidunia, wa matendo ya dunia, lakini ni tajiri wa matendo ya rohoni. Kwa hiyo wewe ni tajiri wa matendo ya rohoni? Wewe ni tajiri wa matendo ya rohoni? Hapana. Maandiko yanasema Yesu alifanyika maskini ila alikuwa ni tajiri, ili sisi tuwe matajiri. Matajiri wa nini? Sio wa mali, matajiri wa utakatifu. Alifanyika maskini wa utakatifu ili sisi tuwe matajiri wa utakatifu. Ndio maana unamuona anakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi zikikujaa mwilini unakufa kwa ajili yake, umekuwa maskini wa utakatifu. Rohoni unaitwa maskini. Lakini sasa sisi tuwe matajiri, yani tuvikwe utakatifu kwa kupitia Roho Mtakatifu aliyeshuka nyakati za Pentecost. Hivyo ndivyo ilivyo. Maskini wasijivunie wana Mungu, matajiri wasijivunie wana Mungu. Yeye aliyetubu dhambi zake na kuokoka ana Mungu. Yeye ambaye moyo wake ameuweka katika hazina ya utakatifu ana Mungu. Yeye aliyelijaza neno la Mungu ndani yake ana Mungu. Maskini hawatamuona Mungu, tajiri hawatamuona Mungu, watakatifu peke yao. Mungu si tajiri wala maskini. Ndio maana Injili alihubiri na maskini, kuzikwa anazikwa na matajiri. Mahali pale alipokula the Last Supper aliandaliwa na tajiri. Anatuma moja kati ya mtume anaenda akamwambia mtu fulani akuandalie chumba cha juu cha orofani cha juu. Akaandaliwa na tajiri, ndiye alimwandalia meza ya Pasaka, sio maskini. Lakini maskini ndo walikula hiyo chakula. Inamaanisha nini? Mungu hana tabaka. Kiwete ambaye hampendi Mungu mule mule jehanamu. Kipofu ambaye hamtaki Mungu mule mule jehanamu. Yeye ambaye hana chochote analala njaa, akiomba na kufunga na kukesha, hataki kulisikia neno la Mungu, mule mule jehanamu. Tajiri mwenye mali nyingi za aina yoyote, lakini hampendi Mungu, mule mule jehanamu. Tulikuja uchi, tutarudi uchi. Tu mali ya Bwana. Kama kuishi twaishi kwa Bwana, kufa twafa kwa Bwana. Tulitoka kwake, tutarudi kwake. Sisi tu mali ya Bwana. Vipigeni vita vizuri vya utakatifu, imani muilinde, mwendo bado hamjaumaliza. Kwa hiyo ni kupigana. Kama mimi nilivyo hapa, kabla nije nihubiri napitia magumu sana. Yaani mahubiri haya yanapigwa vita sana kuzimu. Ibilisi ananizungusha ni kwa nguvu na rehema ya kwamba nakuja kuwahubiria. Lakini injili hii imepigwa vita sana, inashindanishwa na nataka nihubiri, nataka nihubiri. Kwa hiyo nahubiri kwa nguvu na kwa amri iliyoshuka kutoka Yerusalemu. Mimi ni mfalme, mimi ni mwana wa Mungu, Kristo wa pili. Mimi siyo Yesu Mnazareti, mimi ni Kristo wa pili. Mungu ana roho mbili zinazoitwa wana wa Mungu, na imeandikwa. Hayo ndiyo mifereji miwili. Atakayepinga sijali, and I will never care. When I speak the truth it is final. Nimesema ukweli. Mungu aishie hai ni shahidi asimamaye upande wa watu wake. Haleluya. Hapa inasema 19, mwisho wao ni uharibifu. Mwisho wa hao wahubiri na waumini wa baraka, wa miujiza, wa Mungu wa Mwamposa, Mungu wa Jiodevu, Mungu wa Mwakasege, au waumini mwisho wao ni uharibifu. The God of Elijah, Mungu wa the two mightiest, pia Mungu wa Ezekiel. Maandiko yanasema mwisho wao ni uharibifu, ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo.
Unaona Mungu wa Ezekiel ni tumbo. Anazidi kujenga mashule, anafanya fanya vitu gani, lakini bado watu wanaumia. Ndio maana mimi naunga mkono serikali kufunga makanisa. Naunga mkono. Fungeni muone kama wana Mungu. Ni kweli. Ifunge tu haya makanisa makubwa makubwa haya. Tuone kama Mungu wao je atatupiga ama atatufanyia nini? Hakuna kitu atafanya. Lakini akiwa Mungu wa kweli mtaona ishara na maajabu, nchi itatikisika mpaka inafunguliwa. Lakini hata akifunga, nothing they can do. Kwa sababu Mungu wao ni matumbo, Mungu wao ni shetani. The devil is powerless. Shetani hana nguvu. Fungeni hizo vibanda muone kama kweli Mungu wao. Mimi huwa nasema serikali ifunge tuone. Kwa sababu Eliya alipozuiliwa kuabudu aliita moto kutoka mbinguni. Kwa hiyo tufunge hizi tuone watafanya nini. Huyo Mungu atafanya nini? Kwa sababu mimi najua sio Mungu wa ukweli, sio Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa kama ni kando na Yesu, kumaanisha ni miungu, haiongei, haiwezi katenda anything, haitafanya chochote, haina nguvu. Haleluya. Ndio maana mimi najua wakati ambao nitaanza ku revive watanizuia. Hitaji langu litakuwa moja. Mmenizuia, nitaendelea kuhubiri. Sihitaji kibali ya mtu. Siendi kusomea theolojia, kwa maana aliyenituma amenikataza. Kwa hiyo kati ya yeye na wewe nimsikilize nani? Je, ni haki kumsikiliza mwanadamu kuliko Mungu? Hukumuni wenyewe. Lakini nitahubiri, sisome theolojia, kwa sababu injili inafundishwa na Roho wa uzima, sio wanadamu. Nahubiri kutumia Biblia. Biblia ni ya Yesu Kristo. Sihubiri kutumia katiba ya nchi. Kwa hiyo nchi isitake kunicontrol, isitake kuniongoza kwa kitu ambacho sio chao. Biblia hii sio ya serikali ya Kenya. Biblia hii ni ya Yesu Kristo Mnazareti. Kwa hiyo kama ni ya Mungu, naongozwa na Mungu, kwa nini serikali itake kuniongoza? Kumaanisha serikali kuna mahali kuna mungu fulani wa kigeni, Mungu Dagoni. Anaumia sana Mungu huyu akiwa kazini. Kwa hiyo Mungu mwenye nguvu atashinda. Na ninaposhinda, nimejua hawawezi kunishinda. Hawawezi kunishinda hata siku moja. Mimi nipo juu ya fahamu zao na akili zao. Hawatanishinda, hawatanifunga hata siku moja, hawawezi kuniua hata siku moja. Kwa maana mimi ninalindwa kuliko rais yoyote duniani hapa. Nimezingirwa na malaika maelfu. Nimezingirwa in presidential we have, kuna kuaga na security iko na levels. Levels zinaenda hivi, wengi wanarudi wanarudi mpaka ile internal one. Mimi nazingirwa na malaika ambaye malaika mmoja anaweza kuua dunia kwa masekunde. Kwa hiyo ulinzi nilio nao, mungemuuliza baba yenu shetani, pengine yeye yupo rohoni anaweza akajua. Ndio maana sihitaji mtume, sihitaji bodyguard, sihitaji chochote. Nitatembea mimi tu, kwa sababu ulinzi nilio nao ni ulinzi wa juu. Kumbuka, mwana wa Adamu ni mfalme wa ulimwengu mzima. Kuna mfalme yoyote aliye mkuu kumliko Yesu? Kwa mfano, Yesu angekuwa hai katika mwili wa damu na nyama, wewe unadhania kungekuwaje? Kwa maana Yesu ametawala dunia nzima, hata mfalme wa Marekani halinganishwi na yeye. Kwa hiyo unaweza kujiuliza ulinzi wake ungekuwa wa namna gani kama angekuwa kweli ni ufalme wa duniani, ufalme wake. Kwa hiyo mtakaposhindwa na mimi, nahitaji pia hawa wahubiri wengine pia wasumbuliwe, tuone kama kweli wana Mungu. Mtaona unafunga kibanda, unamshika, unampeleka gerezani, anakaa huko kabisa, sababu Mungu wake hayuko. Ni utapeli umejaa rohoni mwake, na kuwaumiza, kuchanganya watu, kuwafanya watu wakuwe lazy. Wanataka miracle, hawataki kufanya kazi.
Inasema Mungu ni tumbo yao, utukufu wao ni katika fedheha yao. Fedheha yao waniao mambo ya duniani, wana nia. Nia za mioyo yao ni mambo ya duniani. Hawanii mambo ya mbinguni, bali ni ya duniani. Alafu sikiliza kimakini. Kwa maana sisi, sikiliza kimakini. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana Yeshua, Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Basi mmesikia? Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kwa hiyo kazi kubwa ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako ni kubadilisha mwili wako kutoka katika mwili wa unyonge mpaka mwili wa utukufu. Kuna utukufu wa uzima, utukufu wa baraka, utukufu wa maombi, utukufu wa utakatifu, utukufu wa rehema, utukufu wa amani. Kwa hiyo anakuja kubadilisha unyonge katika mili yetu na kutufanya tufanane na yeye katika mili ya utukufu. Yesu hawezi akawa mgonjwa. Kwa hiyo utakapozidi katika imani, magonjwa yatauawa juu ya mwili wako. Huwezi kuwa unaishi kwa vidonge. Huwezi kuwa unaishi kwa vidonge, haiwezekani kama umeokoka sahihi. Huwezi kuwa una amani kama umeokoka sahihi. Maandiko yanasema amani ni wapao, sio kama ya ulimwengu. Jinsi wapao. Maana amani ya ulimwengu ni ya kuvurugika, kitambo kidogo tu inavurugika kwa sababu inategemea vitu vya dunia. Amani ya Mungu haitegemei vitu vya dunia. Kuna utukufu wa baraka, utabarikiwa utokako uendako, Kumbukumbu 28 kuanzia penyewe. Utabarikiwa utokako uendako, utabarikiwa watoto wako, utabarikiwa nyumbani kwako, utabarikiwa na Roho Mtakatifu atakujaza, utabarikiwa na mali za aina yoyote. Huo ni utukufu ambao unatolewa katika unyonge wa kukosa na unasonga kwenye unyonge wa kupata. Huna kazi, Mungu wakati ambao utaubadilisha moyo wako na kuokoka, atakutoa katika mwili wa unyonge wa kukosa kazi na akuweke kwenye mwili wa utukufu wa kufanana naye. Maana Yesu alifanya kazi. Yesu alikuwa seremala, si alifanya kazi? Mbona wewe ufanye kazi ati hauna kazi? Ni kwa sababu hauna uhusiano na Yesu. Full stop. Tunaambiana ukweli, sio kwamba sijui kuwa mvumilivu inakuja. Haikuji. Hauna uhusiano na Yesu. Maana yeye anafanya kazi seremala. Na hata maandiko yanasema tunawaagiza hivi leo, fanyeni kazi kwa mikono yenu, jishughulisheni na shughuli zenu wenyewe, huku mkifanya kazi kwa mikono yenu. Biblia imesema mfanye kazi. Alafu inakuwaje wewe hauna kazi? Ni kwa sababu huna uhusiano na yeye, unaenda tu kanisani, mhubiri wako anakudanganya, unamtolea sadaka, lakini wewe huna uhusiano na Mungu. Huna uhusiano na Yesu. Yesu hayupo makanisani, Yesu hapo nje ya kanisa. Yeshua Mary Salalai Drimasai. Yes God. Yeshua yupo nje ya kanisa. Ndio maana katika maandiko ungeenda ndani ya kanisa ungewapata venye Yesu alipata. Alipata wanauza, wananunua, wanauza kondoo, wale ndio watakatifu kama akina David Awuor. Wanauza kondoo, wametengeneza kondoo, tena wamegeuka, wameingia Freemason, sasa wanauza kondoo Freemason. Wanauza kondoo. Angalia hapa, nisikilize kimakini. Mimi ni dereva wa basi, natoka Nakuru naenda Mombasa. Nafika Nairobi, nageuka, naelekea Ukambani. Lakini bado nasema tunaenda Mombasa, tunaenda Mombasa.
Lakini sinawapoteza hawa. Na je, hao walio katika hilo gari wako aje? Wao wanajua tunaenda Mombasa, lakini sisi gari inaelekea Ukambani. Hivyo ndio kanisa ya Holiness and Repentance Ministry iko. Tunasubiri Mesia, unyakuo na kuona ufalme wa mbinguni. Na wakati ambao mhubiri mwenyewe amegeuka. Lakini sasa waumini hawajui, kwa maana wao wapo kwenye gari. Ni wachache watachungulia dirishani na kuona, aha, kweli tunaenda Mombasa. Na kwa nini inakaa tunaingia Ukambani? Wakashuka. Lakini wengi watafanyaje? Wataenda Ukambani. Tena waanze kulipa gharama za kurudi kutoka Ukambani warudi Nairobi ndio waende Mombasa. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu wa kuomba. Yesu alikuwa muombaji mkubwa sana. Akiubadili mwili wako ufanane na yeye, utakuwa mtu wa kuomba, utapata wepesi wa kuomba. Yesu alikuwa ni mtakatifu. Ni nani anishuhudiaye dhambi katikati yenu? Kwa hiyo akiubadili mwili wako wa unyonge wa kukosa kuwa mtakatifu, unakuwa mtakatifu. Wa kufanana naye unakuwa mtakatifu. Alikuwa ni mpole, mnyenyekevu, mwenye hekima, mwenye busara, amejaa rehema, amejaa neema. Kwa hiyo anakubadilisha wewe uwe na hizo characteristic, uwe na hizo qualities. Amesema atakayeubadilisha mwili wetu wa unyonge na kufanana na mwili wake wa utukufu. Lakini atakayeubadilisha, unamwalikaje aje kubadilisha? Unamwalika kutumia maombi na neno la Mungu. Akiingia sasa na anaanza kubadilisha, lakini kabla hajaingia hauna. Kwa hiyo unaalika tu, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Uje Bwana, uje Yesu, sisi tu watu wako. Uje Bwana, uje Yesu, sisi tu watu wako. Wakati wa kuimba au kuomba unaombaje? Uje Bwana, uje Bwana, sisi tu watu wako. Uje Yesu, uje Yesu, sisi tu watu wako. Unaona, kwa ujasiri, wakati unataka kuomba, lazima uwe kila kitu unakifanya kwa ujasiri. Huwezi kuimba uje Bwana, uje Bwana, sisi tu watu wako. Uje Bwana, uje Yesu, sisi tu watu wako. Uje Bwana, uje Yesu, sisi tu watu wako. Unaona, kwa hiyo tu watu unaimba kutokea ndani. Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana aliyetutoa Misri. Yaani unaimba uje tena nyimbo za kutaka kumwomba Mungu. Usiimbe nyimbo za kumtukuza Mungu. Usiimbe, kuna nyimbo za maombi. Usiimbe nyimbo za yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana aliyetutoa Misri. Hiyo ni wimbo wa neno, wakati wa neno. Maneno aliyosema Yesu ni ya uzima. Hiyo ni wimbo wa furaha wa kutaka kusoma neno la Mungu. Maneno aliyosema Yesu ni ya uzima. Maneno aliyonena Yesu ni ya uzima. Unapata wakati kwa mfano mimi nasoma Biblia. Biblia isomwi mara moja na ukaendelea. Kwa mfano nasoma kitabu cha Wafilipi hapa. Nitasoma hivi 21.
Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Hapo tu hiyo sentensi kwanza. Atakaye ubadili, kusoma ya kwanza haikuagi na tafsiri, huwa inabakia tu ni kama Mungu ametaka uisikilize hiyo sentensi, anakuambia tu atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Kwa hiyo ya pili inaonekana ni kama inaanza kuingia ndani. Atakaye ubadili mwili wetu, utajikuta swali inajiuliza akilini, ataubadilishaje? Ataubadili kwa maombi na kusoma neno, ndo kuubadili. Kubadili ni kubadilisha mfano wa muonekano wa kitu. Kubadili ni kubadilisha muonekano wa kitu. You change the appearance of something. Kwa mfano mimi ni kitu, ni naonekana mchafu, mwenye dhambi, nimeoza, nimegaagaa matopeni. Kwa hiyo ataubadilisha huo unyonge. Unaona hiyo tafsiri venye inakuja polepole. Ataubadilisha unyonge kutoka kuwa mchafu kuja msafi. Hiyo inaitwa nini? Toba. Kwa hiyo kutumia toba ataubadilisha huo unyonge upate kufanana. Kufanana ni aje? Nitamfanana kutumia nini? Kwa mfano wewe una mentor. Kwa hiyo ukitaka kufanana na your mentor unafanya nini? Ni kumsikiliza kila wakati na kuona alifanyaje, aliombaje, alitembeaje. Hiyo ni kusoma neno la Mungu. Kufanana na mwili wake. Mwili wake ni nini? Mwili wa Yesu ni nini? Watakatifu, mwili wa Yesu ni nini? Ni neno la Mungu. Na kufanana na neno la Mungu. Atabadilisha miili yetu, matendo yetu, maneno yetu, kuongea kwetu, tufanane na neno la Mungu. Na neno la Mungu la utukufu. Utukufu ni nini? It is glory. Utukufu ni glory. Kwa hiyo mimi kufanana na utukufu inamaanisha utukufu ni kitu cha Mungu, si ndio? Kitu cha Mungu. Utukufu ni wa Mungu, si ndio? Utukufu wa Mungu. Kumaanisha utukufu ni wa Mungu tu, unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama atanipea utukufu, umetoka kwa Mungu. Sasa swali ni kwamba ni kitu gani kwenye Biblia kilishawahi kutoka kwa Mungu kikakuja? Roho wa Mungu. Kwa hiyo utukufu ni Roho Mtakatifu. Si unaona hiyo sentensi jinsi nilivyoitafsiri? Unaisoma, unarudia, unaisoma mara ya pili inaanza kufunguka, mara ya tatu inafunguka. Ikianza kufunguka na unaanza sasa auendelee kusoma. Hiyo ndio tafsiri, hiyo ndio venye Roho Mtakatifu anafundisha watu Biblia. Kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza. Uweza ni nini? Ni Injili. Maana Paulo anasema sio kwa nguvu. Kwanza Biblia unasoma tu Agano Jipya lote kwa kusoma tu kama msomi tu, unataka ujue tu hivyo kusoma tu. Lakini sasa ukianza kufundishwa Biblia ndio hivi ilivyo. Kwa uweza, uweza ni nini? Paulo anasema sitaionea Injili haya, maana ni uweza wa Mungu. Na hapa kwa uweza inamaanisha ni Injili. Kwa hiyo atanibadilisha kwa Injili na kunivika utukufu, kunivika Roho Mtakatifu kwa Injili, ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Atavitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wakati Yesu ako ndani yako na ana uwezo wa kuvitiisha vitu vyote viwe chini yako, maana yake nini? Ina maana atatiisha kila kitu. Vitu vyote ni ikiwamo magonjwa, hasira, matukano, husda, kukosa amani, kuteseka, kukosa chakula, kuwa tajiri wa dunia sana, kuwa na mali za udhalimu, kukosa kuomba, kukosa kusoma neno. Asubuhi unaamuka tu umekimbia dukani umeanza kuuza, Hata hujamshukuru Mungu kwa maana umeamuka tu, umekimbia kazini, hujaomba, jioni umekuja, umepika, umelala, hata hujaifunga siku kwa maovu yake. Utauonaje ufalme wa mbinguni kwa tabia mbaya hiyo? Utauonaje Mungu kwa tabia mbaya hiyo? Alafu watu kama hao ndo wanakulalamikia Mungu hatutembelei, Mungu hatumuoni Mungu. Hasa umuone aje? Unataka umuone kwa namna gani? Unataka kuonekania aje wakati we mwenyewe hujautafuta ufalme wa mbingu na haki yake? Mungu anakuja kwa wale walio na ufalme wa mbinguni ndani yao. Ufalme wa mbinguni hauchunguziki, bali unakaa ndani yenu. Ufalme wa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anawatembelea walio na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye anawatembelea walio na neno la Mungu ndani yao. Kama wewe ndio umeanza uokovu ama uko kwenye uokovu, haijalishi umeokoka miaka mingapi, we don't care. Uokovu hauna miaka. Uokovu kama wewe anza neno la Mungu likiwa ndani yako, utavutia Roho Mtakatifu. Mwanangu mmoja aliniambia kwa simu ya kwamba nikisoma, ananena kwa lugha. Nikisoma neno la Mungu nanena kwa lugha. Kama mimi nikisoma nikinena kwa lugha, hiyo ni hekima. Baada ya sekunde kama 5 utaona hiyo hekima imebadilishwa kwa Kiswahili katika fahamu zako. Lakini mimi sipendi karama, sijui kwa nini. Sipendi vipawa. Kwa sababu gani sipendi vipawa? Vipawa ndio vimeleta dhambi kanisani. Haleluya. Oh, he say God mercy. Vipawa ndo zimeleta dhambi kanisani. Kama kuna kitu ninaomba tu, kipawa kibakie kimoja, utakatifu. Ukiona wahubiri wengi walianza pamoja, wahubiri kama Silamai. Wahubiri walianza pamoja kama wahubiri watano. Wakimaliza mwaka mmoja utapata wametawanyika wote, kila mtu anachukia mwingine. Ni kwa sababu ya vipawa. Kipawa kipewa mwenye dhambi anakitumia kuwachukia wengine na kujitukuza, kuonekana ni yeye anastahili. Na nawaita wenye dhambi kwa sababu hawajui injili inayohubiri. Hiyo injili ingine ni ya usafi. Mtu msafi anaweza kuwa mchafu. Si wewe unakuwa msafi asubuhi, jioni umekuwa mchafu. Lakini ukiwa mtakatifu imeisha hivyo. You are always holy. So long as you live according to the instruction and the rules and the laws of Moses, the scriptures. Bas. Ndio maana mimi vipawa sipendi. Sipendi vipawa kabisa. Vipo, lakini Mungu awape utakatifu kwanza, alafu vipawa vitawafuata. Mtatenda makubwa. Kuna vipawa vingi sana. Mbona uwe na tamaa ya vipawa? Kipawa hakiingii mbinguni. Haujasikia Yesu akisema wengi watasema tulitoa mapepo? Sio ni mamlaka ambayo mnataka. Wengi watasema tuliponya magonjwa. Sio ndio mamlaka mnataka. Lakini atawaambia ondokeni kwangu mtendao maovu. Kwa hiyo vipawa, Yesu anaonyesha vipawa they are useless. They are useless. Ndio maana hata akawaita mitume 12 akawapatia amri na mamlaka ya kuwaponya wagonjwa, kuwafufua wafu. Lakini waliporudi wakifurahi pepo wanatutii, aliwaambia nini? Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahini kwa sababu jina lenyu limeandikwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu alikataa vipawa. Vipawa ni kati ya vitu ambavyo Yesu alivichukia sana. Hallelujah, glory. Na nimekueleza, nimetumia maandiko. Mara kadha wa kadha alikataa vipawa. Aliufata utakatifu. Ndio maana Stefano hakusema, Stefano alikuwa na macho ya rohoni. Stefano pale alipokuwa akipigwa mawe, macho yake alifungua kipawa cha kuona, akaona mbingu. Walimsema Stefano ni mtu aliyejawa Roho Mtakatifu na imani. Hiyo ndio vitu vya maana, sio vipawa vya kuona, sio kufanya nini. Haitanisaidia. Mimi nautaka ufalme wa mbinguni na haki yake. Sitaki kuwa mhubiri.
Sitaki kuwa mtume wa mataifa, nabii wa mataifa mengi, natenda miujiza, na wainua viwete. Glory to God, vipofu wanaona vitu gani? Sijui wafu wanafufuka. I don't care. I want holiness. I want the kingdom of heaven. Nataka ufalme wa Mungu na haki yake. Hivyo ndivyo kuwa mtume wa mataifa isaidii. Na sitaki kuona watu sijui, nataka nione watu wananena kwa lugha, wanafurikwa na Roho Mtakatifu. Huo ndo muujiza ambao mimi naupenda na nautaka. Vitu vya viwete kuamka, hata mimi nafika wakati mkitano yangu nitakuwa nawaponya viwete wote, vipofu wote, lakini sitaki ushuhuda wao. Kama kuna yule anayenena kwa lugha, shuhudia tukusikie, shuhudia kabisa. Yaani yanakutega sikio, nasikia vizuri, kwa sababu nimetumwa hiyo. Nenda kaukomboa ulimwengu, sio kaufanyie sijui maajabu ya mizimu mizimu. Sisemi miujiza ni mbaya, sisemi miujiza ipo kwenye Biblia, lakini kitu ninachokisema, kanisa lililojengeka kwa miujiza litakuja kuanguka. Mhubiri aliyesimama kwa miujiza atakuja kuingia devil worshiper. Maana Mungu atendi kama unavyotaka. Watu wataanza kukutazamia uwaponye, wakati wao wameviolate. Kuviolate ni wamekataa kufata ama wamegairi kufata amri za Mungu na wanataka uwaponye, na wewe mwenyewe unataka waponye. Ndio maana unaona watu wanaacha kumsikiliza Mungu, wanaanza kusikiliza mashetani. Kwa hiyo miujiza isikutishe, shetani anafanya. Musa alipotupa nyoka, wachawi wa Farao walitupa nyoka. Kwa hiyo tutumie nyoka kumwamini Mungu? Hapana. Neno la Mungu liishi daima na milele. Kanisa la kutazamia miujiza sio kanisa zuri, ni la kichawi. Kwa maana wachawi ndio wanapenda macho macho ya rohoni, ndio wanapenda kutabiri tabiri. Oh, niliambiwa, nilitabiriwa, nikaambiwa mimi nitakuwa nabii, nitakuwa mtu. Utakuwa nabii, utakuwa mtume. Yesu naye, Yesu akuwe nini? Kama unampenda Yesu na wewe ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mtu unayejifunza utakatifu uende mbinguni. Vitu vingine achana navyo mama. Ama kaka, vitu vingine wachana navyo. Wachana na vitu sijui uinjilisti inakusaidia nini? Okoa roho yako, tubu makosa yako, mrudie Bwana Mungu wako kwa haki. Anza kuvaa kwa kujisitiri, anza kuomba kila siku na kusoma neno. Mambo mengine achana nayo. Achana na vikundi vikundi. Nani aliyekuambia Mungu anawatembelea watu wanaokaa pamoja na wenye dhambi? Rafiki yako ni Yesu Kristo. Yesu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu. Yesu ni kila kitu kwangu. Huyo Roho Mtakatifu ni kila kitu. Wachana na mambo mengi, sijui mafundisho ya mitandaoni, sijui umeona tafsiri ya ndoto, vitu gani, vitu vya ndoto wachana navyo. Dreams ni vitu mbaya sana. Kwa nini nawaambia ndoto ni mbaya sana? Wewe hujui unachokifanya. Kama hujatubu vizuri ukaingia ndani ya utakatifu, ukiota ndoto puuzilia. Pengine iwe ndoto inayofanana na Biblia, utasema Mungu ndiye anafananaga na Biblia. Lakini nje na Biblia wachana. Hata usitake Mungu akutokee kwa ndoto, neno la Mungu tu. Ndoto zina uongo ndani yake. Ndoto zitakupoteza. Ndoto zitakupoteza. Sijui mara nimeota na wahubiria watu wanatetemeka, wanaongea kwa, nimehubiria watu, nimeona viwete wakiinuka, nimeota ndoto, nimefunuliwa maono, nimefunuliwa maono, nimefunuliwa huyu mhubiri, nimefunuliwa hii. Ndoto za nini? Ndoto ni upumbavu, ni mawimbi. Shetani anajua utakatifu, atakuchanganya na kukupoteza. Mimi sifati ndoto kiurahisi. Tena ndoto hujui itatimia siku gani. Utaota kitu leo, kumbe hiyo kitu itakuja kutendeka 2050.
Kwa hiyo itakustress up, wachana nayo. Ndio kuna ndoto za Mungu ziko direct, malaika na kutokea na anaongea na wewe. Hivi vitu vingine nilikuwa nimesimama, nimevaa shati ya shule ya primary, nikatoka hapo nikaingia secondary, nikatoka hapo nikafanya mtihani, nikatoka nikakuja, nikatembea juu juu, nikakaa, nikaona sauti inaniambia wewe Mungu amekutuma uhubiri. Na wewe ni mwanamke. Biblia imesema mwanamke asihubiri. Si unaona ndoto zako? Tuachane na ndoto. Wokovu wa ndoto ni bandia. Wokovu wa miujiza ni bandia. Wokovu wa kutabiri tabiri, hasema Bwana majeshi, utatabiri vitu ambavyo havitokei, ni bandia. Kwa hiyo kila kitu ni bandia. Neno la Mungu ndilo kweli. Nasema kweli, neno lako ndiyo kweli. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Siku hizi na rekodi 1 hour kwa sababu ya kitu sijui inaitwaje, audio dubbing ya AI inanisumbua. Hiyo sijui kitu inakuja ni tafsiri, wameweka audio inaongea kizungu hapa. Hiyo kitu inanikasirisha sana. Nimejaribu kuitafuta niitoe isiwahi kurudi, lakini nimeshindwa. Bado naitafuta, iliharibu video nzuri, naitafuta niizime kabisa isiwahi kutokea. Ndio maana sasa natumia more than 1 hour kwa sababu hiyo kitu ina apply from 60 minute kurudi. Mimi nimetumwa kwa nchi za Afrika Mashariki, East Africa kwanza. Nimeambiwa nenda kahubiri Kiswahili. Kwa hiyo sijui kwa nini wanabadilisha kwa Kizungu. Wazungu wana wakati wao, lakini sasa hivi ni Afrika Mashariki kwanza. Nchi pendwa ziko Afrika Mashariki. Kuna nchi ya Agano na nchi pendwa. Kenya kwanza. Mimi nalisikia katika kutumwa, mtu ukitumwa unaambiwa kitu cha kufanya. Nilisikia sauti kutoka kwenye kiti cha enzi ikitaja ikisema Kenya, Tanzania, nchi za kwanza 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 kuona maajabu na ishara za Mungu ni Kenya na Tanzania. Nchi ambazo zitavurugwa mpaka dunia iamke iseme nini kinafanyika ni Kenya na Tanzania. Zitavurugwa na Mungu kabisa, tena kwa safari moja, kwa pamoja, alafu zinafungua milango kwa nchi nyingine. Haleluya! Kwa hiyo hiyo kitu inanisinya sana, siitaki kabisa, sababu nataka nihubiri Kiswahili, ndugu zangu Waswahili wapate kuokoka. Kisha ikifika wakati wa mataifa ni sawa, lakini sasa hapa hairuhusiwi. Nitajaribu kufanya hiyo kitu itoke, lakini mpate kubarikiwa. Lisikie neno la Mungu na ulifanye, usikose, utapata kubarikiwa. Amina.